Wapendwa watawa, waamini wote, msifu Yesu Kristo. Basi kwa mara nyingine siku ya leo tunakaribisha tena Baba Askofu kuadhimisha ibada ya misa takatifu katika kigango chetu cha Mtakatifu Peter Claver. Leo ikiwa kwa namna ya pekee siku ya Alhamisi Kuu, tunaanza zile siku tatu za Pasaka, ambapo tunaadhimisha mafumbo makubwa ya imani yetu. Kwa namna ya pekee tukianza na siku ya leo kuadhimisha mambo makuu matatu. Kwanza kabisa kuwekwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, kisha sakramenti ya daraja takatifu yaani upadre, na baada ya hapo Kristo anatuachia usia, zawadi katika amri kuu ya mapendo, ambapo anatuambia tupendane kama yeye alivyotupenda, na anaonyesha mfano wa kutumikiana, wa kuoneshana miguu. Basi tukiwa katika moyo wa ibada, niwakaribisheni nyote, pia nimkaribishe Baba Askofu kuadhimisha ibada ya misa takatifu. Karibu sana.
Nitakuomba kwa kuwa Yesu Ekaristi ni takatifu na anapenda amani takatifu, tuanze kwa kuungama. Na kuungamia. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
na karamu iliyofunuliwa. Tunakuomba utujalie tupate kuchota katika fumbo hili kuu utimilifu wa mapendo na uzima. Tunaomba hayo kupitia Bwana wetu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala pamoja na Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 8 na aya ya 11 hadi ya 14. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja, na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na atwae mwana-kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa kila kondoo au kila katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kutia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu, katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu. Nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wanadamu kwa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu. Nitakapoipiga nchi ya Misri, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtafanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu kwa amri ya milele. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, sura ya 11 aya ya 23 hadi ya 29. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula, alikitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 15. Basi kabla ya siku ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kutwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena mema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo hivyo. Neno la Bwana.
Wapendwa kwa Mungu, ninapokwenda kutoa kipaimara, huwa napenda kuuliza swali au maswali, na mojawapo ni kuhusu sikukuu za kanisa. Wanauliza Pasaka kanisa inasherehekea lini? Kuna anayejua? Siku ya Pasaka kanisa inasherehekea siku gani? Hakuna watoto pamoja pamoja kwa huo haya, kwaya tusaidie. Kanisa Pasaka inasherehekea siku gani? Wanakwaya. Kwa Yesu. Okay. Father Marcelo, naomba usome Luka 22 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilimpasa kuchinja Pasaka, akawatuma Petro na Yohane.
Naomba urudie tena.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilimpasa kuchinja Pasaka.
Umesikia? Ilipasa kuchinja Pasaka. Naendelea.
Akawatuma Petro na Yohane akisema,
Nani anawatuma? Yesu anawatuma mitume wake.
nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila.
Basi. Kwa hiyo tunaenda kama Pasaka ni kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, inakuwaje Yesu ambaye hajafa, hajateswa, hajafa, hajafufuka, anawaandalia kula Pasaka? Hapo inakuwaje? Bado uliza, utakuja kuuliza baadaye. Waonyeshe kidogo. Ni hivi, hiyo Pasaka ambayo tunaisikiliza huko ilikuwa ni sikukuu ya Wayahudi ambayo walikuwa wanaadhimisha hata kabla Yesu hajazaliwa. Ilikuwa napenda kuifahamu sana historia huko sana. Unajua baadhi yenu mnakuja kanisani Wanahangaika kumpa Mungu sadaka kama asante kwa kuwaokoa, lakini kwa sababu ile neema imeshamwagika, hawaelewi tena wafanyeje. Wampe Mungu sadaka gani ambayo itamfurahisha kwenye moja sadaka gani? Wengine wanatoa damu ya ng'ombe, wengine wanatoa maziwa, wengine wanatoa pombe, wanafikiri Mungu amefurahishwa na ile ng'ombe ya. Sasa Mwenyezi Mungu akaona jinsi watu wanahangaika kutaka kumfahamu, kuwasiliana naye, ndipo alipoamua kwamba atampeleka mmoja ambaye ni mwana wake wa pekee aje aweze kumsaidia aje mwanzo. Sasa huyo mwana wa pekee alikuwa azaliwe duniani.
Akataka huyu mtoto wake azaliwe duniani aje kuleta ile haki nzuri.
Sasa
Azaliweje?
Lazima azaliwe na mwanadamu, si ndio?
Mwanadamu yule sasa ikabidi Mungu afanye upendeleo. Kwanza achague namna moja katika wote duniani. Kwa nini hakuchagua Tanzania? Hatuelewi. Ingechagua huko angalau kwa sababu akaamua kuchagua Waisraeli, taifa la Israeli. Sawa?
Na ndani ya taifa la Israeli akachagua familia moja ya nani?
Ya mzee Abrahamu. Pamoja. Mbona mnijibu mnalala kwa
Akamchagua
Abrahamu kutoka Uru ya Makaldayo. Sawa? Akamchagua Abrahamu kutoka Uru ya Abrahamu. Akamtoa kule kwa sababu hawakuwa mbele huko Misri. Pamoja na kutolea Mungu sadaka, walikuwa wanatolea watoto mizimu na nini na nini. Kumejaa uchafu. Akamtoa Abrahamu.
Akampeleka
Nchi alikuwa ni Israeli ya siku hizi.
Akamwambia
Abrahamu, nchi utaipata na wazao wako, na hapa atazaliwa mkombozi. Abrahamu akaanza.
Akiwa hapa
Akazaa mtoto alikuwa nani?
Isaka.
Isaka. Mzee Ibrahimu alikuwa amezeeka, Isaka akazaliwa na yeye akaoa akazaa nani?
Sawa.
Yakobo. Mbona kwa nyuma mwingine
Akamzaa
Yakobo, sawa? Isaka naye akafariki.
Sasa
Yakobo naye akazaa watoto. Yakobo alizaa wangapi? Wangapi? Alizaa watoto 12, niambie namba moja. Watoto 12, sawa? Sasa watoto wakaanza tena wale watoto, wivu ukaanza kati yao. Mmoja wao alikuwa Yosefu, alikuwa mzuri zaidi, anaonekana wivu. Siku moja wakiwa mtumwani, wakamtupa ndugu zake, tunapendelewa hivi, tukiue.
Wakasema
Wakamtupa kwenye shimo. Unakumbuka eh?
Lakini Rubeni na yao wakasema
Huyu hapendezi. Akaona wale wanafanya biashara Wamidiani wanakwenda wapi? Misri. Wakasema tumuuze tu, wakamuuza Yosefu. Sawa? Yosefu akasafiri huko na wale jamaa. Hapa kuna bahari, hapa kuna bahari. Lakini kwa sababu walikuwa wachache, walikuwa na mpango mzuri, wakavuka wakaenda Misri. Yosefu akaenda Misri. Watu wa Misri gani? Ilikuwa vizuri. Sasa Yosefu akiwa huku kule nyumbani kuna njaa, lakini pia kuna njaa. Lakini Yosefu kwa sababu alikuwa alishamwonyesha, alikuwa kwamba njaa, Farao akamwambia Yosefu, kusanya kila chakula, weka chakula kwa wingi, njaa itakapokuja
Vyakula na Njaa huku
njaa inakuja, jamaa wanakula, wanapata vidhambi, wananawiri, hali yao mbaya sana.
kule Wakapata taarifa
Wale wenzake sasa kule pamoja na baba yao kwamba sisi kule sio sisi, baba alimtuma mmoja wao hebu ende tumchunguze wale jamaa. Akaenda kule akakutana na Yosefu, kwanza kufahamu, baadaye Yosefu akajitambulisha. Baadaye Yosefu akasema, endeni wote huko. Akavuna wote Misri.
Wakaanza
Wakaanza kula minono huko Misri, wakazaliana, wakaongezeka idadi kubwa, na kweli kwa wengi wakauza zao. Sasa Wamisri wakasema hawa jamaa wamekuwa wengi, watakuja kutuua hawa,
tuwatese.
Wakasema yule mtoto kiume ua, Mtoto akachukua akapeleka nyumbani kwa baba yake. Kwa hiyo nani Musa anakulia katika nyumba ya mfalme, weka huko Misri. Sasa jamaa wa Misri kwa muda wakamwambia Mungu, mbona tunateseka huku, tunaomba ututoe. Mungu amesikia kilio chao, akamwambia Musa ambaye ameshafanya maboresho ya nyumba ya mfalme akakuja, akamwambia nenda kwa Farao, mwambie Farao aachie watu warudi wapi? Nchi yake. Farao akaleta mashua, aondoke. Kazi ngumu, pesa za kufanya. Wakatulia. Basi Mungu akamwambia hivi, ndio ilikuwa somo la kwanza. Sasa unaona akamwambia Israeli, ile siku 12 ya mwezi sasa, kila familia ichukue mwana kondoo imchinje, na damu yake wapake kwenye pembe ya mlango, kwa sababu inatoa pigo la mwisho. Mungu alishafanya vitu vingi, maji, wanyama, wanakula, lakini yote haikuwatosha. Sasa pigo la mwisho akasema nini? Wazaliwa wote wa kwanza wa Misri, wana wa Israeli hawatakufa. Lakini ili malaika anayeenda kusababisha vifo alibeba ipi ya Israeli na ipi ya Misri, ile damu inataka kuonyesha ile alama. Kwa hiyo wakafanya kama walivyo, wakala kondoo wao, wakapaka damu, wakafunga tayari na kamba, mabegi yao mkononi. Farao alipoamka asubuhi akasikia kila nyumba kilio, kilio cha mtoto wa kwanza, ng'ombe wa kwanza, mbuzi wa kwanza, kuku wa kwanza, wote wakafa. Kilio. Akasema toka, toka, toka. Sasa jeshi
Hakuna mashua ambayo wanaweza kupanda wote. Ndio Mungu anamwambia Musa hivi, nyosha fimbo yako Musa. Maji huko na huko, milima mlima, njia.
Wameona yale ambayo Mungu aliwaambia, sawa? Wakiwa sasa
Ndipo Yesu anazaliwa sasa katika familia ya Wayahudi, na baadaye anawafundisha watu, tunajua kwa miaka 3 na ikiwa miaka 33 ndipo inaandikwa atimilifu lengo la kwanza la kukomboa wanadamu. Ndio alipoona wakati umefika sasa, ndio anawatuma
vijana wake
Mwandalie
sasa, kwa sababu kama Myahudi alipata sifa sasa ya Wayahudi. Nakumbuka ile watoto walikuwa Wayahudi kule, hiyo ndio ilikuwa kazi ya kwanza, kuwatoa utumwani, kuwarudisha katika nchi yao.
Na Musa akawaambia popote mtakapokuwa kumbukeni na kila mwaka
lazima mchinje na mfanye Pasaka. Ndio ibada ya kusomea. Lakini Yesu anashiriki
kusherehekea kitendo cha wana wa Israeli kutoka Misri kurudi katika nchi ya ahadi.
Sasa ile jioni ya Alhamisi ambayo ndio leo sasa, Yesu anaamua kufanya karamu na yeye wanafunzi wake wakatafuta karamu, anafanya kwa sababu ya Wayahudi, ndio anafanya kwamba
Yesu na na kwa kuwa alikuwa akiteswa akafa na akafufuka siku ya tatu, anaamua kuweka sakramenti ya Ekaristi ambayo itawafanya wafuasi wake waelewe tendo hilo la ukombozi,
lakini mateso, kufa na
Kwa aliwahi kuliweka katika
Ekaristi, katika sakramenti ya Ekaristi.
Sasa anafanya anabariki, anawapa, anachukua
Kanisa,
anawaambia kila namna ambavyo mkumbukeni, pamoja na kujenga hiyo sakramenti ya Ekaristi, akaweka nyama ambao watatumia sadaka. Kwa hiyo hii
Niombe wakati Padre Misa anapobadili vile vikombe kuwamwagia damu ya Yesu, na watu wote tunaingia kanisa na kupokea kanisa, ni jambo ambalo hakuna kitu kingine duniani kinafanya hiyo bahati. Hakuna dini inafanya bahati. Hakuna kwamba mwanzilishi analeta sadaka ambayo hayo wafuasi wake wataila hakuna. Kuna wafuasi wengi wa sheria, Mafarisayo, Mayahudi, wao walitazama Yesu, wala hawakuombea mtu
Na kwa nafasi
Kwaya sasa. Kwaya mara nyingi sana huwa naona mambo ya Ekaristi yanaendelea hapa, Yesu padre anaendelea mpaka
mpaka
au
watumishi
wakati ndugu yangu kila kitu simama. Yesu na lakini niombe popote
Yesu popote
najua
najua wamekuja kuabudu.
Umeshaanza kuabudu
Right.
Alhamisi. Niombe kwa wingi zaidi na
kuonyesha heshima kubwa sana kwa Yesu Kristo.
Kuna
Ya ajabu sana.
Ya ajabu sana.
Sana
Sasa hiyo, hebu tutazame ile ambayo
inatengeneza Ekaristi.
ile Ile
Ambayo inatengenezwa na nini?
Wanakwaya
Inatengenezwa na mahindi. Ni ngapi?
Punje
Ngapi tunatengeneza chapati?
Punje moja. Moja. Mbili. Ngapi? Na ile
Zabibu.
Punje ngapi
za zabibu?
Nyingi. Kama mbili.
Sasa
Kwa nini Yesu anatumia
na divai?
Mezani wakati
Yesu anafanya sherehe anapaka ule nyama kondoo. Lakini ile nyama
anachukua divai
inatengenezwa na punje nyingi, anachukua mkate unatengenezwa na punje nyingi. Punje zote zimepakwa pamoja, zikasagwa pamoja, zikapikwa pamoja, zikapikwa pamoja,
na vile vile divai
nyingi.
Maana
Yesu anataka kwamba
yeyote ambaye
anampokea Yesu Ekaristi
lazima awe
Hebu fikiria zile punje ukiziingiza kwenye mashine ya kusaga, kila moja
lazima
uwe zisagwa pamoja, zikaangwa pamoja,
Na
sisi Yesu anataka hivyo hivyo mtu wa Ekaristi lazima uwe ni upendo wa umoja na ushirikiano.
Lakini kwa hiyo
Kwenu wanakwaya,
sina shaka
kwa kweli historia yenu inaonyesha kwamba tangu mmeanza hapa ndio mtu wa Ekaristi hasa kwa maendeleo ya kigango.
itakuwa mmeshindana sana Jipongezeni.
Lakini pia naomba tutazame nje ya nchi, tutazame na mazingira tunayoishi, watu wote ambao tupo, watu wa Ekaristi tunasaidiana
Wale watu kutosha,
tunasaidiana kutosha, na hiyo sasa inadhihirika katika ambalo Yesu anafanya
jambo Tumeambiwa
Padre Misa
anawaosha
wafuasi wake miguu na mbinguni
na kuwatia mapendo.
Maana yake
Nini? Anataka wale washiriki, sio mmoja
wafuasi washiriki, sio
na
na Na baba.
Baba ni nini? Baba ni nini? Wewe
Baba unaosema.
Baba ninyi ni vichwa.
unaosema Sasa mimi ni kichwa, ni kiongozi.
Maana Unatakiwa mke
Waoshe wako na wako na
na Huo ni mfano
Anatumia kuosha kama mfano. Sio lazima kushika mguu wako
Hapana.
Isipokuwa
Angalia
tuvumiliane, tusaidiane.
Tutumikiane, Kwa hiyo kama
Kwa hiyo unakuja kanisani, alafu mke wako anasema, alafu kutumia
alafu alafu mkumbushe wako.
Jamani, hata kuja kuulizwa tu
Au mafundisho au
au kwenye
kipara kama muulize Kwa hiyo
kipara haulizi, wako. Kwa hiyo kama baba na mama pia,
na mama Kwa hiyo tukumbuke kuoshana, tusaidiane.
Kwa hiyo
Tumeelewana?
Alafu anasema
Alafu pendaneni kama nilivyopenda.
kama
Hapo vipi?
Hapo Hapo sawa, hakuna.
Kuna mama mmoja
Kwa siku nyingine hajaongea na wanawake.
Ni msimamizi.
Sasa
Ni Sasa
msimamizi. Na siku ya harusi umesema ndio
wangu umeogopa
fulani wanawake.
Kwa nini Hebu kumbe kupendana
Kwa nini Hebu naomba amri ya Yesu ni kweli.
Au
Au kuna rafiki yako
alafu
unapenda unapenda
unasema
ni upendo huo
Ni Yesu
Au
hivi
Yesu na Yuda, ambaye alikuwa alafu Yuda akamwambia Yesu.
Yesu Yuda sana, Yesu
Yesu alifanyaje?
Na Yuda. Yesu
Yesu alifanyaje?
Hakuwa na shida
Akamwambia,
lakini
wewe rafiki yako, adui yako unafanyaje?
Hey, rafiki
Hey, rafiki yako unafanyaje?
Utaje
Utaje na hasira.
Uongo Basi sijasema
kweli? Yesu uongo,
lakini namna
lakini mahusiano yaweze kurudi tena.
Kwa hiyo leo tunaelekea muda wako
Alhamisi Kuu, tako na tukajiadhimisha sala Ekaristi ambayo ni la Roho.
katika sakramenti ya Ekaristi Usije ukawa unalemeana,
Unapeana alafu unapeana alafu kiroho chako
kiroho chako sababu Hapana.
kabisa.
Naomba balance. Mwili roho
Mwili sawa.
Na kama
Kama kuna basi
hiyo
hiyo
yaani na Mwenyezi Mungu familia yetu, ya familia, kigango chetu, parokia yetu, jimbo letu.
kila akae katika yetu, chetu,
Tumsifu
Yesu Kristo.
Basi
Kwa kumalizia kwamba
Yesu
anapokuwa anafufuka
anafufuka jioni, usiku wa kuamkia Jumapili, ile siku ambayo Wayahudi Wanasherehekea Pasaka yao.
ambayo wanafanya nini?
Kwa hiyo ile ya Wayahudi na ya Yesu.
Kwa hiyo Pasaka hii ya
Kwa hiyo mlivyosema ilikuwa sawa.
wanakwaya
Tumsifu Yesu Kristo. Kinachofuata sasa ni kuwaosha miguu. Naamini mnaelewa kipindi, na sitaki kuwahubiri hapa, nataka wanaume na wanawake mko.
Tunakusihi kwa unyenyekevu tunakuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwana wako utuokoe na kutubariki sadaka hizi, dhabihu hii takatifu na safi tunazokutolea hapa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki, ukubali kuituletea amani, kulilinda, kulikusanya pamoja na kuliongoza kwa amani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Francis na mimi mtumishi wako nisiyestahili, na wote walioishi katika imani ya kweli Katoliki na
E Bwana, wakumbuke watumishi wako. Nao wote walioko hapa na wewe watamani ya ibada yako. Kwa ajili yao wanakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yako na kwa ajili ya jamaa zao, kwa ukombozi wa roho zao. Katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanatolea nadhiri zao kwa wewe, Mungu wa milele uliye hai na wa milele. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha siku takatifu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitolewa kwa ajili yetu, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu Maria Mtukufu daima Bikira, Mama wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo, halafu Yosefu mwenye heri, mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso mwenye Yakobo Filipo, Bartolomayo, Mathayo, Simoni na Tadayo, Lino, Petro, Klementi, Sisto, Kornelio, Juliano, Laurenti, Krisostomo, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano na watakatifu wako wote. Kwa mastahili ya maombezi yao, utujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako.
Kwa hiyo, Ee Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka ambayo sisi watumishi wako na familia yako tunakutolea katika siku hii Bwana wetu Yesu Kristo alipowakabidhi wafuasi wake pamoja na mwili na damu yake wapate kuiadhimisha, na uiwezeshe sisi katika amani yako, na uamuru tuokolewe na laana ya milele, na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. Ee Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii ili ikupendeze, uipokee iwe sadaka ya imani na inayokubalika katika yako, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwana wako mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake kwa ajili ya wokovu wetu na watu wote iliyotolewa, alitwaa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Fumbo la imani.
Kwa ajili ya Bwana sisi watumishi wako meza yako takatifu, na ya ulimwengu na mwana wa ufufuko na kupaa kwake mbinguni. Tunakuomba Mungu Mungu hii na kutolewa kuifikia sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyokuwa mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kutazama sadaka hii kwa uso wa mwana wako, upokee kama Mungu Baba ulipokea sadaka ya Abel mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu yako Ibrahimu, na iliyotolea milele mfano wako huu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyokuwa mawaa. Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu uamuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mkono ya malaika wako watakatifu na kupokelewa mpaka kwenye altari ya juu mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao kwa kushiriki katika altari hii tujazwe kila baraka na neema.
E Bwana, kuwafikia watumishi wako waliotangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi E Bwana, uwajalie mahali pa faraja mwanga na amani hao wote waliopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu, tunaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie neema, utujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Evista, Perpetua, Agata, Lucia, Agnes, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba E Mungu mkarimu, tupokee na sisi katika ushirika wako, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana, kwa njia yake unaumba daima kwenye mahali yote, unatakatifuza na kuyatia uzima, uyabariki na kutujalia sisi.
Peane amani.
Tujalie kuyaheshimu hivyo mafumbo matakatifu ya mwili na ya damu yako, tupate kuona ndani yetu mafaa ya wokovu wako, anayeishi na kutawala milele na